Kuoa, lakini alikuwa hakubali.
Huyu mwingine.
Alikuwa hakubali.
Kwa hiyo Mama D inaonekana hakuwa chaguo lako.
Ah, huyu
Kwa kweli.
Tukubaliane.
kwa sababu hata mujibu wa maelezo yake mwanzoni anaeleza Saidi hadi ndoa inavyofungwa ilikuwa ni shinikizo.
Ya kulazimisha.
Umenielewa vizuri?
Ndoa ya huyu Mama D ilikuwa ni shinikizo na ndio maana hawakuwa tayari na ndio maana wameweza kukaa.
Mm. Na mpaka ndugu hawakuwa tayari, kumbuke hapo.
Unajua Mama D kazaa naye watoto wawili kabla hajamuoa, kamuoa juzi.
Ndio.
Ndo amezaa wawili.
Umeona eh? Na wamezaa tena mapacha tena.
Mm.
Wamewachana. Umeelewa eh? Na yule unafahamiana naye muda mrefu umemuoa juzi. Kidogo kwenye kuoa Saidi ilikuwa anafanya maamuzi ya kusubiri sana, yani alikuwa hakurupuki uongo.
Kuoa ni kama ajali.
Ah, Saidi, hapana.
Saidi kuoa ajali.
Musa
Sawa.
Ah ah.
atakukatalia.
Sasa mimi
Mhenga hiyo.
Musa usikatae kwa sababu
Kuoa
na swali
gani?
sio ajali.
moja, mimi na swali
No.
Si unaona hii ajali ya sasa hivi iliyonitokea kwa sababu nilioa.
moja nataka niulize.
Kuoa sio ajali Saidi.
Haya, sawa.
Ajali inatokea wakati wote mahala popote.
Kuoa kupanga, kuoa ni kupanga labda mapenzi ndo ajali.
Kuoa ni mipango. Inapangwa ajali wakati wote Saidi. Labda hii wewe utakuwa mhenga mpya.
Sawa.
Kama hii ni mpya sawa.
Kuoa ajali.
So, naam.
Saidi, nauliza swali, harusi yako hii mpya, nani ambaye alikuwepo, alihudhuria katika familia yako?
Hii ya huyu bi harusi ambaye unaishi naye sasa hivi.
Harusi ambaye mpya, sisi ni Waislamu na Waislamu hawahitaji sherehe.
Mm.
Anajua na katika
Walohudhuria yani
Aliohudhuria walikuwa anko, mimi na anko mmoja, alikuwa anko wangu na sister yangu na baadhi ya wadogo zangu walikuwepo na marafiki.
ndoa ile kufunga. Walikuwepo. Sawa. Sasa katika dini, maanake alichokisema Mama D hana wasiwasi wa wewe kuoa.
Naam.
Ameshangaa kuoa bila taarifa.
bila kumwambia.
Kwa nini hukumwambia mimi nataka kuoa?
Good question.
Nina sababu maalum ambazo mimi zimenifanya nisitoe taarifa. Sababu ambazo zimenifanya mimi nisitoe taarifa, mimi kwanza mpaka hii katika hii Ramadhani nimeifunga nikiwa kwao, na hata vyombo vyangu vilikuwa viko kwao pale. Najua kabisa swala la ndoa Mama Dia hatalikubali kwa sababu anajua huyu anapooa mtu mwingine na mimi kila siku ananiambia sikutaki, anawezekana mimi akaniacha. Je, mimi namwambia leo bwana mimi naoa. Je, mimi ninapofika pale kwao na tunapokaa pamoja tunakula, mimi najua nini ninachokula na ikiwa mimi sioni. Manake ujanja wote unaopata ukiwa unaona bwana.
Kwa hiyo ulipata hofu.
Lakini Baba D, kwa hilo mimi nadhani labda sio tatizo kwangu sana. Kwa sababu hata Baba D wakati unaona yeye ndo alikuwa anapika na kuwekea. Kama akiamua kukuwekea alikuwa na uwezo wa kukuwekea tu. Tukubaliane. Kama alikuwa anataka kukuwekea kitu, Yesu alikuwa anakupikia. Wewe ulikuwa unaenda unarudi.
Ila sasa hivi hofu inaongezeka zaidi.
Si ndio? Ndio anajaribu kuwaza hivi.
Sasa hivi hofu inaongezeka kwa maana simuoni.
Sawa.
Yaani kama kuna kitu najua Saidi amepata
Na, kuna kitu kuna
Tangu matatizo anakuwa anakosa ile
tangu amepata matatizo ya macho. Yaani unajua ile kisaikolojia eh? Kama yani anajiona kama anakosewa. Inawezekana vitu anavyovifikiria labda sivyo, lakini kwa sababu haoni anaona mimi kwa sababu sasa hivi sioni, Mama Dia anaongea na simu muda mrefu nje, anaongea na nani na nini.
Wanaume
Yaani kuna kitu kimempata yeye katika nafsi yake.
ambacho kinamtia hofu.
Na ndio maana najaribu kuona pia wakati hilo linatokea na kuna watu wako nyuma yake pia wanampa shinikizo.
Umeona, wanakwambia bana wewe sasa hivi
Nimeshaona liona kabisa
Inawezekana.
huoni bwana kwa Mama Dia wewe sio kitu, umeelewa eh?
Sawa.
Naam.
Sasa mimi na jambo moja. Mmeishi muda mrefu na yote hatuwezi kuyajadili hapa mbele ya hadhara tukayamaliza yote, na najua kuna mengi ya ndani ambayo hamwezi kuyazungumza hapa.
Mm. Sana.
Umeelewa? Na hatuna haja ya kuyazungumza hapa.
Naam.
Tumeyazungumza yale ambayo yanaweza kuzungumzika tu ya juu juu.
Naam.
Mtazamo wako ambao uko nao sasa hivi Saidi ni upi? Sababu ni matatizo yametokea na vitu kama hivyo, na tayari una mke.
Naam. Naam.
Mama D unamweka upande gani? Wewe kama wewe, kabla sijamuuliza Mama D, wewe kama wewe Saidi.
Naam. Kwanza
Kwanza zamani mke wako huyu sasa hivi nimeambiwa Mwarabu.
Shombe shombe.
ya ni Mwarabu, ndio, ni Mwarabu.
Ni Mwarabu. Aha, mashallah.
Mimi nashukuru Tanzania wenzangu, nashukuru dunia nzima watu wote.
Mimi sitaki na Watanzania, naanza na huyu mkeo Mama D.
Ehe. Aha, okay.
Ili tukitaka yaishe, kwa sababu hatuoni kama ni maisha mazuri. Sisi hatufurahii hayo maisha.
Haipendezi.
Afu tujaribu kuangalia na naona kabisa wewe tangu mwanzo huna nia na Madi. Sasa kwa nini unaendelea tena kuzaa naye? Sasa umemwacha na watoto wawili
Na watoto kawakataa mapacha,
Umemwacha na mapacha.
mapacha.
anasema sio wa kwake, sio wa kwake.
Anasemaje?
Hey, umesema watoto sio kwako tena?
Au mapacha sio?
Sio kwako watoto?
Yaani Mungu anazidi kumuumbua.
Wapi nimezungumza hapa? Nimezungumza kitu kama hicho?
Jana mamangu kampigia simu, mimi nilienda maji chumvi baada ya kutoka ustawi wa jamii, ikabidi niende kule niende kuchukua nguo za watoto. Nafika pale mwenye nyumba ananiambia mbona mume wako kashakuja kaja kuchukua funguo. Kwa hiyo ina maana alikuwa na wasiwasi labda mimi naweza kwenda kule nikachukua nini vitu.
Mm.
Ikabidi mwenye nyumba ampigie simu, akaja pale. Kaja tumezungumza, mama naye akampigia simu, mbona unamfanyia hivyo mtoto wangu wewe? Vitu vile vipya unavyo, hata vya zamani pia uchukue. Akasema haina shida mama, mimi nitampa.
Kama kawaida akajua kakata simu, kumbe simu iko hewani. Eti mtoto wa kwanza mistake, wa pili mistake, hata wa mapacha na wasiwasi nao, inabidi tukapime DNA. Pia jana narudi nyumbani, kumbe kuna watu wengine alikuwa anawaambia watoto sio wa kwangu.
Saidi ushawahi kusema hivyo?
Wale watu wakawa wanamwambia kitanda hakizai haramu bwana.
Ndio nashangaa.
Mimi aniambii.
Sasa hivi tuzungumze hapa. Hizo kauli vipi?
Hata mamangu akipigiwa simu hapa.
Za kweli ndugu yangu?
Da, alihuzunisha sana.
Ngoja kidogo dada nani? Mama D. Baba D, hizi kauli ni za kweli. Kama umezitoa sema tu bwana nimezitoa.
Kama ni
Labda za hasira.
Weka.
Za kibinadamu.
Yaani hakuna haja ya kuchuma dhambi ndogo ndogo. Weka wewe mwanaume bwana. Tuambie.
mimi kama kuhojiwa ndio hii leo hii ndio kwanza nimehojiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kashatangulia kuhojiwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Ehe. Na mimi hizo kauli kama kuzitamka ningezitamka hapa. Na mimi ingekuwa labda nimemtelekeza huko nilipopanga, wala yeye asingeweza kwenda kuomba funguo, wala yeye kusingekuwa na nguo zake mle. Lakini mimi sikumtelekeza na wale watoto ni wa kwangu, najua mimi natunza mke wangu.
Okay, very good.
Kaa hapa.
Watoto ni wa kwake. Hizo kauli zingine zote ni za maji taka.
Hayo maneno ya watu mengine Mama D usiyasikilize.
Tuachane nazo. Watoto ni wa kwake kama kauli ambayo ameitoa hapa kama baba.
Hasira tu.
Sasa Baba D, huyu mama ana watoto wawili sasa ndo katoka kuzaa.
Na anawahudumia.
Kwa nini umwache kipindi hiki ukaoe mwanamke mwingine?
Angesubiri hata wakae.
Kwa nini usilee watoto wako kipindi hiki ukawa nao karibu?
Wachanga wale mapacha, ulezi wa mapacha
Kwa nini Baba D?
Mbona hata akiona watoto wanalia anaondoka, anaona kero.
mgumu.
Unanipigia kelele sijui nini. Anakaa anaondoka huko
Naomba Musa,
Kwa nini umwache kipindi hiki?
akaburudike nyumbani.
naomba niweze kuieleza jamii.
Ngoja kidogo.
Haya.
Ndio, ndio Baba D. Msogezee mic vizuri kwanza.
Kwanza naieleza jamii. Kwanza Kiislamu kumuoa mtu mwenye ujauzito si halali. Lakini kama ninajua mimi nimeoa akiwa na ujauzito. Kwa sababu nimeoa nikiwa sioni. Wewe unaona hiyo ndoa ni halali hiyo? Au hiyo ndoa iko sahihi? Hiyo ndoa haina msukumo hiyo?
Hayo ungeyasema mwanzo Saidi.
Sasa
Na wakati unaoa hukujua kama ni mjamzito?
Najua kuna vitu vimenisukuma na ndio maana
Sasa kwa nini ulioa?
Mama yeye
kwani
nasema mimi sioni.
alikubali.
ulilazimishwa Baba D?
Najua wakati naambiwa kuoa nilikuwa mazingira gani. Ningekuwa mazingira, niko mazingira ya kwangu, tunafika pale tunaongea, natoka hapo mimi nabebwa naondoka. Niko mazingira yale yale na sioi.
Kwa hiyo ulikubali kuoa kwa sababu ya kuhofia kwamba mimi nikikataa kuoa humu ndani naweza nikadhuriwa.
Hivi dada, ni kawaida kama mwanao asipokubali kufanya kazi, unaweza kumwambia usile. Inabidi akubaliane na wewe ili ale.
Sasa Baba D, swali langu naomba lijibiwe pale pale. Kwa nini uliamua kipindi hiki kumwacha? Kwa sababu tunajua ana watoto na bado watoto ni wadogo na ni mapacha. Wanahitaji malezi ya baba na mama, na wewe ni baba ambaye unajinasibu hapa kwetu, unatuambia kwamba unaipenda familia yako. Kwa nini kipindi hiki?
Nilikuwa nimechukua maamuzi hayo ni kwa sababu najua mateso ambayo mimi nayapata.
Ndio.
Na najua misukosuko inavyoenda kila mara, bwana msiachane, subirini watoto wakue, sijui hivi. Sasa watoto hao kila huyo anapokuwa inatokea lingine.
Sasa kwa nini wewe uliendelea kuzaa?
Oh, unakuja kuacha. Mimi sio ndo ninayopanga uzazi.
Hakuna uzazi wa mpango, no?
Ndio maana anakuambia kataa
Wewe na mwenzio
Unaweza kaongea na mama bwana tupange uzazi wa
wenyewe si bahati mbaya.
Sikiliza.
mpango, akakwambia mimi niko kwenye uzazi wa mpango, lakini kumbe mtu hayupo. Kama hiyo kwa sahihi, naam.
Sawa, kwenye hili mlishirikiana kwamba mama uliwahi kumwambia mama bwana tukafanya uzazi wa mpango, nenda kaweke kijiti sijui nenda kachome sindano ikafanya nini? Mliwahi kulizungumza?
Tumeshagombana sana mara nyingi sana na nataka kutoa maelezo
Muongo.
Hapo hapo.
hapo.
Hebu tuambie dada.
Ni muongo, muongo, hatujawahi kuongea kitu kama hicho.
Jamani, tumeingia kwenye uzazi wa mpango.
Hamjai kuongea.
Alafu pili anavyosema kwamba aniamini mimi sijui nitamweka.
Hii mlipanga ujauzito huu?
Hii hapa imetokea tu, lakini hatujawahi kukaa chini kuzungumzia mambo ya masuala ya uzazi.
Na tangu mwanzo ulimshirikisha zile hatua za awali kabisa bana mimi tayari.
Kwamba mimi mjamzito.
Nilimwambia akasema hiyo juu yako, utoe usitoe hiyo ni shauri yako, usinishirikishe. Ndio alichonijibu. Alafu kitu kingine naomba niongee, anasema kwamba mimi alikuwa aniamini labda naweza nikamwekea kitu.
Sawa.
Hospitali alikuwa na nani? Kapata matatizo yuko chini ya mikono yangu mimi.
Sogea karibu na mic.
Hospitali tuko wote, mpaka kakaa sawa, yuko pale pale kwetu. Kwa nini nisimzuru mimi? Na anasema kwamba aniamini.
Saidi. Oh.
Namhudumia mimi kama mtoto, namuogesha, namfanyaje mpaka kuja kukaa sawa, kuzoea mazingira ya pale. Kwa nini simzuru mimi?
Na kupitia hapa hapa kwenye hichi kipindi walionyesha moyo wao wa kujitoa mpaka tulipofikia hapo. Wathamini sana na hawa kwa sababu walikuwa pamoja na sisi. Na haya ni maoni yao tu, lakini swala la kufanya maamuzi bado linabaki kuwa kwako.
Kwako yeye mwenyewe Saidi ndio.
Twende kwenye ile conclusion sasa.
Na kuna watu ambao wanasema labda Saidi kama mwanaume anaogopa kufunguka baadhi ya mambo mengi ambayo inaweza ikapelekea labda kumdhalilisha mkewe, kwa hiyo ameamua kunyamaza.
Bia mambo labda. Ndio.
Hayo pia yanawezekana. Na kama tulivyosema kwamba hawa ni wanandoa na wamekaa muda mrefu.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo hawawezi wakazungumza mambo yote hapa, ila kwa sababu yalishafika kwenye mitandao ilikuwa kuna haja ya kuyazungumza hapa.
Imebidi kwa sababu sisi tunayajua muda Husna. Mimi nishazungumza na Mama D muda akilalamika, nishazungumza na Saidi pia aliwahi kulalamika pia kuhusu mkewe.
Akilalamika. Saidi amelalamika sana muda mrefu sana.
Lakini hatukutaka tuyazungumze Hadharani, lakini unaona Mama D akaona kama vile sisi tunamchelewesha.
Mama D ndo akaenda kwenye vyombo vya habari huko.
Akaenda kwengine ambako mambo yameenea kwenye mitandao.
Na ndo Saidi ndo kwanza leo anazungumza.
Lakini vitu tunafanya nini? Tunavifahamu.
Na tulikuwa tumenyamaza kimya kwa kujua kwamba matatizo katika ndoa yapo.
Kabisa.
Yapo na yataisha.
Na
Umenielewa vizuri? Migongano hii, watu wanatukanana, mimi sikutaki tena, ukifa usinizike.
kabisa kabisa.
Na baadaye watu wanakaa chini wanazungumza kwa
Watu
Wanarudiana, wanalea watoto wao na maisha yanaenda.
sababu Baba D katika hali ya sasa hivi tena, ndugu yangu, ndo Mungu ametupatia mtihani wa kutokuona. Hakuna aliyekamilika mzee wangu.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe hujakamilika hapo ulipo.
Sawa sawa.
Umeshanielewa vizuri? Cha kufanya ni kwamba kama hivyo umeamua kumrudia Mungu, hakuna jambo zuri kama hilo kumrejea Mungu, kuwa na subra, Mungu atakutia nguvu, muombe yeye, ndio jambo zito na kubwa kwa sababu ilichobaki sasa hicho.
Nimeshaelewa. Sawa sawa. Amina. Amina. Sawa sawa.
Lakini kwa namna nyingine yoyote ile ya kujitia kuruka huku kufanya kile,
Kuruka huku
Aina hii.
sasa hivi utakuwa na washauri wengi. Rejea kwa Mungu, au mshauri wako muombe Mungu, sema naye, majibu yanapatikana.
kabisa.
Sawa.
Na kama hivyo anavyosema kwa Musa anavyosema kwamba hakuna aliyekamilika katika dunia hii, Baba D pia ujue huyo mke mpya pia hawezi kuwa
Sasa na
Of course.
mkamilifu kiasi hicho. Kwa hiyo huyo naye akikukosea naye utamkimbia, utaogopa atakupa sumu, utaenda kwa mwingine.
Tamkimbia.
Sasa itakuwaje ndugu yangu?
pana labda
Na pia ngoja niseme jambo moja pia. Na pia nazungumza mimi sasa. Unajua swala lililopo Saidi amtelekeza mkewe, amemwacha mkewe.
Yes.
Na watoto.
Ni swala ambalo yoyote anasikia lazima anashtuka. Ha! Saidi na hali ile kamwacha mkewe.
Imekuwaje?
Jambo ambalo huenda kwa namna moja ama nyingine wewe ulifikwa na mambo ambayo ilibidi uache.
Yes.
Sisi hatuyajui. Lakini linaloonekana kubwa ni la kuacha. Hatujui maisha ambayo Saidi alikuwa anapitia kwa namna moja ama nyingine wakati anaishi na mkewe. Sisi hatupo.
Kabisa.
Lakini lililopo ni kwamba amemwacha, na ndo wananzengo tunalolibeba. Tunabeba vichwa vya habari.
Wanasemaga anayeanza aonekane, anayemaliza mara nyingi ndio huwa anaonekana.
Lakini najua yeye mpaka kuweza kufikia hatua hii kuna mambo mengi ambayo kama Saidi ameyapitia
Kabisa.
Kwenye ndoa yapo.
kabisa, ambayo pengine ameona suluhu yake, kama nimepata mtu ambaye anaweza akanijali na mimi nahitaji faraja kwa sasa, wacha niache niondoke. Kama mwenyewe anavyosema baba mkwe alimuambia maamuzi ni yako, umemwacha au umekaa naye. Kwa hiyo pia hatuwezi kujua. Mimi ninachoishauri jamii ni jambo moja, kwamba tunatakiwa tu tunajaji pande zote mbili. Tusije kwenye kichwa cha habari kwamba kaacha, sababu unajua pointi kubwa, unaweza kupokea simu kama kamwacha. Mtu hahitaji kujua nini kimepelekea.
Ndio nini? Kwa nini kafanya hivi?
Lakini kilichowapo ni kwamba kamwacha, ndio simu zilizopo. Kamwacha.
Tena na watoto mapacha.
Haya, na watoto. Na wengi unajua wamesimama kwenye hapo, wamesimama kwenye ndio zile bajaji. Jamani ukipata mafanikio.
Yaani kwenye mali tu.
Na bado hatujui, mwenyewe ametueleza maisha ya hayo mafanikio ambayo sisi tuliyaona na namna yalivyokuwa yanaendelea. Bajaji zenyewe kumbe mguu wa shingo, mguu wa roho.
Mguu wa roho.
Kumbe nafika hatua hata hela anakosa. Lakini si hatuwazi, tunawaza kwamba kuna bajaji na mapikipiki aliyapata.
Kapata mafanikio ndio maana amekuwa jeuri.
Kwa hiyo tunajua yeye mwenyewe vitu gani ambavyo amevipitia kwa namna moja ama nyingine vinamuumiza pia kadri anavyoendelea kusikia watu wakimshangaa na kumshutumu.
Na hivi vipo hata zamani yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba alikuwa anaona, lakini kuna baadhi ya watu hata hesabu labda ofisini kule saluni alikuwa na watu wanasepa na hesabu, kuna wateja hivi vitu. Kwa hiyo vipo, yani vipo, haviwezi kubadilika.
Vipo.
Haya, sasa Bwana Saidi tunarudi kwako kumalizia.
naam.
Achana na hizi eka eka tumeshaziweka pembeni. Achana na mitandao washazungumza. Wote sisi tunakosana.
Naam.
Nini mtazamo wako kwa familia yako na Mama D? Kabla sijamsikiza Mama D, wewe sasa.
Mimi labda niseme tu.
Sogea karibu hapo kwenye mic.
Msogezee mic.
Mimi labda niseme tu hata hii mambo ya sumu naongelea ni kusema yani kwa kuogopa, lakini si kwamba yani ningeweza pale kuwekea sumu, kwa sababu naweza yani pongezi ambayo naitoa mama yake amenilea vizuri sana.
Ni kweli. Na hiyo pongezi umeitoa muda mrefu.
Baba yake pia, baba yake ananihimiza muda wote tu tunaswali na mtu niko kama rafiki yangu, tunaenda tunaswali, ananishikilia mkono tunarudi. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Na hawa ni watoto wangu. Na hizo bajaji zenyewe mimi si kwamba nimesema watoto wangu wasipate chochote, kwa sababu bajaji zenyewe ni kitu tu cha kawaida. Na mimi mwenyewe nilishikwa na mshangazo sana mpaka mama yangu anakasirika akasema na hiyo nyumba apatwa, yani kama nitapata hiyo nyumba mimi sio mama Ngoi. Lakini si kitu ambacho mimi nimekifurahia, kwa sababu mama yangu ananiambia mimi nitaacha kukupigia simu mpaka siku yangu ya kufa, kwa sababu umenisaidia muda wote nitakupigia simu, una tatizo kama ninacho nitakusaidia, kama sina basi sina tu mwenyewe, mbona na mimi mwenyewe sina chochote. Sina chochote, sina lolote. Kwa hivyo mimi familia yangu kama familia yangu, wala mimi hayo maneno kutoka sikuitelekeza, sikufanya.
Sawa.
Mimi sijaitelekeza, wanatumia vitu vya kwangu na kodi ya kwangu na nyumba ile ni nyumba nimepanga mimi.
Unawahudumia.
Sema yeye mke wangu kaamua pale kubeba mizigo, kabeba begi, kabeba ndoo ambayo ina michele na nini na nini.
Sawa, Saidi, sikiliza, sihitaji turudi huko, story itakuwa ndefu.
Naam, naam. Naam.
Nini sasa mtazamo wako, plani yako na familia yako baada ya haya yote kutokea?
Mtazamo wangu.
Na hujazungumza, leo ndo unayamaliza.
Labda hilo swali labda tumuulize Mama D.
Mimi naanza na wewe. Najua kwa nini naanza na wewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Najua kwa nini naanza na wewe ya.
Ngoja wewe binadamu sahihi.
Sawa.
Usisite kusema chochote kwa mwenzio.
Sawa.
Sema wewe kama wewe.
Alafu zungumza toke moyoni wewe mwenyewe, usiogope Saidi.
Mimi nazungumza kutoka moyoni kwa sababu siwezi kumchukia Star ambaye ni Mama D wakati tuna watoto.
Ndio.
Na watoto sio wa leo au wa kesho. Hatujui Mwenyezi Mungu ametupangia nini.
Kabisa.
Na hatujui Mwenyezi Mungu mimi ametupangia nini, yeye kampangia nini. Huenda huko mbele kuna kitu zaidi tutasaidiana. Mimi bado nina familia yangu na niko naye bega kwa bega. Na mimi familia yangu sijaitelekeza. Na naweza kusema juzi tu ndo mimi sijampatia yeye pesa. Lakini kila siku napata pesa.
Saidi, unajua kutoa pesa sio kutunza familia eh?
Naam, naam.
Umeshanielewa eh?
Naam.
Nini
Kuna swala la uwepo.
Lakini mtazamo
mtazamo wako? Nini plani yako?
wangu mimi na plani yangu. Mimi nilitarajia wataendelea kukaa pale. Lakini jana ananiambia bwana, hapa nataka nihame nikae sehemu ambayo wewe huijui.
Anataka
Sasa mimi naambia utakaje sehemu ambayo huijui? Una vitu vya kwangu, una watoto wangu. Hiyo sehemu ambayo huijui mimi nitafika vipi kuiangalia familia yangu?
Sawa, tunahitaji nyinyi wewe na Mama D myamalize na muweze kurudi kama kawaida, maisha yaendelee.
Sawa, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume na mimi ni Muislamu.
Mtazamo wewe uko tayari?
Mimi Muislamu na mimi ni mwanaume.
Uko tayari kumrudia mkeo muendelee kulea watoto wenu?
Uko tayari?
Sawa.
Huna tatizo kabisa.
Mimi sina tatizo kwa sababu mimi Muislamu. Na aliyoko nyumbani pia ni Muislamu. Na yeye pia ni Muislamu.
Kwa hiyo kama Mama D tunayamaliza, unakuwa na wawili sasa.
Uende nani, uende nao wote.
Kwa sababu hata hizo taarifa wanasema kumtelekeza. Mimi sijatelekeza familia yangu.
Hujatelekeza. Yeah, of course tumeshakuelewa. Kwa hiyo kama Mama D anarudisha moyo wake, uko tayari kuwa nao wote wawili.
Sasa baba D.
Hiyo ndo maana yake.
Naam. Naam.
Mimi nachotaka tu nikae na watoto wangu, simhitaji tena kwa hichi ambacho amenifanyia.
Ambacho amekufanyia cha kuoa.
Bila kunitaarifu na kunikana mbele za watu mara tatu.
Cha kuoa. Na kikubwa hasa na kukukana. Sawa Mama D. Kikubwa hasa
Na kuniambia nimemuibia nguo milioni 2 na kuniweka chini polisi mimi na mitutu kwamba nimeiba. Simuhitaji tena. Roho yangu nyeupe.
Mama D. Mama D. Sio kwamba pia unafosiwa na wivu.
Hapana, sina wivu, roho yangu nyeupe kama nilikubali mapungufu yake.
Haiwezi kuwa nyeupe weupe huo.
Kweli.
Mama D.
Sio kwa weupe huo.
Mama D.
Sio Mama D.
Mkisema
Mama D, Mama D, twende taratibu wote.
Amna. Sio kwa weupe huo.
Mimi mwanamke, huyu mwanamke, tunajua haya mambo, wivu upo. Tuseme ukweli kabisa, we mtu ukakae naye nini?
Japo umechukia alioa hajakwambia ehe.
Umekaa naye, umemsaidia mko pamoja, aje kuoa hivi vipi jambo dogo?
Kamhudumia. Mmeenda kupanga nyumba, mmepanga vitu.
Mimi vinavyoniuma vingi sana. Kweli kivijumuisha jibu linatoka kwamba hapana,
Mbona nenda bichi humu?
Huyu mke mwingine hakuumi, tuseme ukweli kibinadamu.
simuhitaji. Mimi hainiumi. Hainiumi kiukweli.
Tazungumza naye tukizima mic.
Haki ya Mungu hainiumi.
Kwa nini haikuumi? Basi hukuwa unampenda Saidi.
Hainiumi, hainiumi.
Hukuwa unampenda basi.
Hainiumi nakwambia.
Ndio nasema anaziuliza swali ulikuwa
Kama nilikuwa simpendi nisingemvumilia mimi kwa yote. Ningekuwa nishakimbia.
Anawezaje kuoa mtu? Mama D anawezaje kuoa?
Hata mimba hiyo ambayo nimepata ningeitolea mbali. Sababu mimba imepatikana tayari, tuko kwenye matatizo tayari hao.
Tayari, sawa. Mama D anawezaje kuoa mtu unayempenda alafu haikuumi?
Inamuuma mwenzangu.
Inamuuma wivu lazima.
Sema tu, na ndio maana amekasirika kwa sababu nyumba ameenda kupanga wao, vyombo kanunua yeye, makabati kaenda
Alafu anaenda kukaa mwanamke.
Alafu mimi nikapewa vitu vikuukuu na bado ananikana.
kupeleka mwingine. Ndio maana
Hela nimemuibia milioni 2, vikuukuu vya zamani.
Wewe kakupa vikuukuu.
vitu vya zamani ndio Mama D alivyopewa, ndio maana kinamuuma.
Ehe,
Vipi kapewa?
Vya msondo vile msondo sikinde ile.
milioni 2 nimeiba na nguo zake pia nimemuibia na kanikana mara tatu. Na mimi simuhitaji, ninachotaka mimi ni kitu kimoja tu.
Wewe unataka nini sasa hivi?
Haki na watoto wangu. Ndio maana kesi iko ustawi wa jamii, tusonge huko mbele, kama tunapelekana mahakamani itajulikana huko mbele.
Au vipi? Wewe unataka nini sasa hivi?
Mimi ndio kama nilivyosema simuhitaji, nataka haki yangu na watoto.
Unaposema haki, kwa mfano Saidi akupe nini?
Vitu ambavyo tuko navyo tugawane, mimi nitulie na watoto wangu.
Sasa mnagawanaje wakati Saidi mwenyewe yupo, mwenye vitu?
Ndio itajulikana huko mbele. Sasa mimi sheria sizijui huko mbele inakuwaje.
Yeye kakupangia nyumba na anakuhudumia wewe na watoto. Kuna tatizo?
Mimi nilijua akanipangia kwamba tutakaa wote. Kumbe kalipa miezi 3 na simu ikajidhihirisha, anasema ndio ananikimbia mdogo mdogo. Kwa hiyo ina maana angekuwa anakuja kuchukua nguo kidogo kidogo, mwisho wa siku mazima.
Angetoka
Ndio kasema mwisho wa siku ingekuwa mazima.
Kwa hiyo ulijua. Kwa hiyo ulijua kwamba
Alafu kaniacha na 20,000 tu, aitegemea mimi naishi vipi?
Kwa hiyo ulijua wakati anapanga ile nyumba kwamba mnakwenda kuishi wote.
Alafu nijua anasafiri kweli. Mungu akanipenda akanidhihirishia siku hiyo hiyo.
kwamba asafiri kweli.
Huyu anajua mimi nasafiri, kumbe sisafiri. Nitakuwa namtoroka mdogo mdogo, mwisho wa siku namtoroka mazima, namwambia mama mzigo wako huwa.
Lakini mpaka sasa hivi kufanya maamuzi yote kutafuta mtu mwingine Mama D, sio kama wewe mwenyewe kuonyesha mapenzi hapa katikati.
Imeniuma, imeniuma sana. Imeniuma sana. Maana mtasema mnao mnataka niongee mengine hayo ambayo hatakiwi hata kuongea.
Inatosha.
Usiongee, usiongee.
Namuogesha mimi huyu kama mtoto.
Haya.
Usiongee basi mengine.
Naenda namnawisha, anafanya haja zake, mimi simwambii mtu nafua.
Basi shoga yangu.
Mwanamke mwingine angeweza.
Basi shoga.
Ukweli utakubali, yaani mimi hata sikutaki mbona.